Naam, hizi ni habari ambazo zimetufikia hivi sasa katika chumba chetu cha habari. Hii ni Real Media. Sasa tumeona tukuletea habari hii moja kwa moja kabisa, na hii habari inahusiana na klabu ya Yanga ambayo imecheza leo mchezo wao dhidi ya Ruvu Shooting. Na mwanzo tulishia video na wewe ambayo ikionyesha nikikwambia kwamba kuhusiana na tukio la Metacha Mnata, yani mashabiki wa Yanga kuweza kumvamia Metacha Mnata na kutaka kuzungumza naye chochote kuhusiana na tukio ambapo wao wanadai kwamba wamezalilishwa na mchezaji huyu ambaye ni golikipa, baada ya kusema kwamba wao wamenyoshewa kidole, yani kwa ishara ambayo kwao wanaona kabisa kwamba sio vizuri. Lakini kutokana na hilo sasa uongozi wa klabu ya Yanga sasa umekuja na tamko rasmi, umetoa kauli sasa kuhusiana na tukio hilo. Sasa ndo moja kwa moja tumekuletea hapa Real Media. Basi kuwa nami na kuletea tukio hili moja kwa moja ambalo uongozi wa Yanga umeweza kulitoa rasmi katika ukurasa wao wa Instagram. Wameanza taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Yanga umesikitishwa na kitendo kisicho cha kiungwana na kimchezo kilichofanywa na mchezaji wake Metacha Mnata kwa mashabiki wetu baada ya mchezo dhidi ya Ruvu Shooting uliofanyika leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa kumalizika. Kwa kitendo alichoonesha mchezaji, uongozi wa Yanga unamsimamisha mchezaji Metacha Mnata kuanzia sasa hadi hapo suala lake litakapofikishwa mbele ya kamati ya nidhamu na kujadiliwa kwa mujibu wa kanuni na taratibu za klabu. Uongozi unaomba radhi kwa wanachama, wapenzi, mashabiki na wadau wote wa mchezo wadau wote wa michezo kwa ujumla kwa kitendo hicho. Uongozi utachukua hatua ya kumpeleka kwenye kamati ya nidhamu ya klabu kwa hatua zaidi. Aidha, uongozi unaomba wanachama, wapenzi, mashabiki na wadau wote wa soka kuwa watulivu katika kipindi hiki ambacho uongozi unalifanyia kazi swala hili kwa mujibu wa taratibu za kikanuni. Imetolewa na idara ya habari mawasiliano Yanga Sport Club tarehe 17 mwezi wa 6 2021. Ya, hizo ndo habari ambazo zimetokea na Yanga ametoa tamko rasmi sasa kuweza kumsimamisha Metacha Mnata ambaye ndo golikipa wao namba 1 sasa asicheze mechi yoyote mpaka pale ambapo swala lao litakapomalizwa na kamati ya nidhamu. Lakini taarifa hiyo ni ya Yanga ambayo imetoka katika mtandao wa Instagram na katika peji zao za mitandao mbalimbali, lakini haijaeleza kwamba hatua hizo zitachukuliwa lini. Lakini ukweli ni kuwa wao wamesema watachukua hatua stahiki, kwa ni maana kwamba watampeleka katika kamati ya nidhamu, alafu baada ya hapo itatoa tamko rasmi kuhusiana na mchezaji huyo kutoka pale Jangwani. Nikukumbushe tu siku miezi si mingi Metacha Mnata aliingia katika migogoro na Yanga pia, mpaka baadaye aliweza kuposti kwamba anataka kuondoka klabuni hapo, lakini mwisho wa siku mambo yakawa yameisha na amemalizana na mambo mengine yakawa yanaendelea na anaendelea kufanya kazi pale Yanga Africa. Lakini sasa limekuja hili lingine, tuone kwamba litaisha namna gani. Lakini hilo ndo taarifa ambayo tumeipata sasa, tukaona tukushare na wewe kuhusiana na tukio hili ambalo si la kawaida michezoni. Lakini Yanga amesema kwamba swala hilo watalipeleka katika kamati ya nidhamu. Kwa hiyo kamati ya nidhamu ndo itasema sasa kwamba nini kifanyike, na baadaye watajulishwa wananchi. Kwa hiyo mpaka sasa Yanga amesema kwamba wadau wa mpira, mashabiki wa klabu hiyo wanatakiwa wavumilivu kutokana na swala hilo liko mikononi sasa mwa idara husika ambayo ni ipo mikononi mwa kamati ya nidhamu. Kwa hiyo wawe wavumilivu katika kipindi hichi. Kwa habari kama hizo, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare video zetu wa kwanza kupata matukio mbalimbali kutoka hapa Real Media. Na pia unaweza ukacomment kutokana na habari hiyo, au unaweza ukatufuata katika mitandao ya kijamii, Instagram unaweza kuandika pale Real Media underscore online na Facebook ukaandika Real Media. Bye bye, tukutane katika wakati mwingine.